Bado nafanya na nitafanya na nitafanya fanya fanya tu tena kwa sana kwa nitafanya.
Alikuwa msanii wa muziki Bongo Mac Malik Simba maarufu kama Mac 2B ambaye alifariki dunia jana asubuhi nyumbani kwao huko Yombo jijini Dar es Salaam. Amezikwa leo katika msiba uliohudhuriwa na umati wa ndugu, jamaa na mashabiki wa muziki. Msanii huyu amezikwa katika eneo la makaburi ya familia ambalo ni maarufu zaidi kwa jina la Kaburi Jeupe, na maziko yake tofauti na ambavyo ratiba ilitangazwa awali yalicheleweshwa na maombi ya marafiki zake ambao walitaka muda usogezwe zaidi ili watu waweze kufika kwa wingi. Mac 2B alifariki dunia jana kutokana na kusumbuliwa na tatizo la figo ambapo alikuwa amelazwa hospitali ya Temeke kabla ya kuruhusiwa, na ndipo baadaye hali ilibadilika na kufariki dunia. Rest in peace Mac 2B, man, we'll miss you. Life goes on.
Shangaa napopendwa na demu wangu na rafiki, kama wote wananitamani sijui hata nani.
Msanii wa muziki kutoka nchini Kenya, Victoria Kimani ameendelea kupasua mawimbi katika muziki wake, na safari hii ameandika historia mpya baada ya kupata nafasi ya kufanya onyesho katika jukwaa moja na msanii wa kimataifa Mary J Blige. Onyesho hili ambalo pia limekuwa la kihistoria kwa Mary J Blige ndani ya Afrika limefanyika huko jijini Lagos, Nigeria, katika hoteli moja maarufu. Hii ni moja kati ya rekodi nzuri katika historia ya muziki ya Victoria Kimani kutoka Kenya, ambaye muziki wake umeendelea kupokelewa na kukubalika kwa kasi Afrika. Ah, you girl, you're keeping it real. Congrats, baby.
Mojo, come on, player, come on, don't lose this for me.
Kabla ya kujiingiza katika mahusiano na Will Smith, Jada Pinkett alikuwa na mtu mwingine muhimu katika maisha yake, naye ni nani? Ha, ni marehemu Tupac Shakur. Kudhihirisha hilo, Jada amemwaga kwenye Instagram picha zenye kuonyesha kumbukumbu muhimu akiwa na rafiki yake wa ujanani. Huyo ndio Tupac, au sio? Wawili hao walionekana kugandana kama luba baada ya kukutana wakiwa shule ya sanaa ya Baltimore katika miaka 1980 kabla ya kuukwaa umaarufu. Will Smith, don't worry man. It's summertime. Mambo yamepita hayo.
Yeah, Tupac, that's where Pac and I met and became really good friends. I think that there are always other feelings that are involved. Pac and I were never in a romance, but I feel as though we did have those feelings for each other. If you called it a platonic romance. Yeah, it was more of a platonic romance between he and I, and that we put inside of a brother, sister, sometimes mother, son, father, daughter, good friends relationship, because we knew that us being together in a romantic way would destroy everything, because we were both fire. We would burn everything up.
Now they got us laced, two multi-millionaire young brothers catch a case.
I ain't gonna kill you. We was homeboys once, Peg. Once we homeboys, we always homeboys. Even if you is a fat phony.
In the money, in the money, yeah. In the money, in the money, yeah. Umba, umba, opusa kuna, umba. This is Kanda Bongo Man. You are watching E-Newz with Dominic in EastAfricaTV.
Kama kawaida basi tunapata burudani hapa East Africa TV. It's me Dominic again, back on your screen. Eh? You hear me? You feel me? Katika alafa vyetu hapa kuna ma baby dramas warembo kabisa wanavutia. Wivu unaanza. Wanasema hi news fans, we back again. Dadas from Tabata Sanene. As you can see, we always shining. Chezea Nyalifa utatumbukia mtaroni. Ah, huko Tabata Sanene. Na hapa big up sana chezea Tabata. Kuna Dashosti hapa hajaweka la 5 ila sasa kwa sababu ni leo ni tarehe 1 leo na kuhurumia ile. Next time onyesha ishara vidole vitano. Anasema hi Nyalifa, it's TK from Mabibo. Shout out goes to all from 6 leavers at Rosmini High School. Hasa hasa my hell, me loving him. Chezea Nyalifa wewe, love you. And I love you too. Next time put your fingers in the air. Kuna brother hapa kazungukwa na warembo. Leo warembo mmeamua leo. Anasema oyo, mambo ni vipi Nyalifa? Wape gwala fans wote wa E-Newz, mtu mzima pande hizi kama kawa ni Nina kushoto, Big pale kati na mama Khadija kulia kabisa. Chezea Nyalifa utaramba pasi. Si unaungua? Okay, kuna brother mwingine anasema kama kawa ni pande za Patandi Arachuga, hewani ni Musa sikawa nikifanya yangu wapi baba Warda mama Eli kaka Manyunyu pande za Motown E-Newz tunawazima z.
Pamoja tuite Chocolate River. Tunapatikana pande za Morogoro guys, tunaangalia E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha.
E-Newz.